Ukiachana na muziki, the late the legend, mmoja kati ya waasisi wa muziki wa hip hop and rap sio tu kwa Marekani hata kidunia kwa ujumla, akiwa inspire wasanii wengi ambapo kwa sasa hivi wanafanya poa, wamebadilisha maisha yao na kutengeneza record kubwa katika upande wa rap and hip hop. Hapa namzungumzia the late rapper Tupac ambaye alifariki mwaka 1996. Sasa ukiachana na masuala ya kimuziki, rapper Tupac alikuwa ni moja kati ya watu ambao wanapendelea sana masuala ya kimichezo, na hata alikuwa akionekana akihudhuria katika michezo mbalimbali, na moja kati ya mchezo ambao alikuwa akionekana akihudhuria sana ni mchezo wa boxer ama masumbwi, na alikuwa ni shabiki mkubwa sana wa mwanamasumbwi maarufu duniani. Hapa namzungumzia Mike Tyson, na hata siku ya kifo chake, masaa kadhaa kabla ya kifo chake, alikuwepo katika ukumbi ambao Mike Tyson alikuwa akipambana. Asa ukiachana na masuala ya boxing, the late legend rapper Tupac alikuwa pia akipendelea mchezo wa basketball, moja kati ya michezo ambayo kwa nchi ya Marekani ina nafasi kubwa sana. Sasa mara nyingi rapper Tupac alikuwa akionekana na singlet ya blue ambayo ilikuwa imeandikwa Duke ikiwa na namba 5, ambapo sasa hiyo Duke ina represent ama inamaanisha kwamba Duke University ndani ya NCAA Division College Basketball, yaani moja kati ya vyuo vya basketball ambavyo vilikuwa ama vimetoa watu wengi sana ambao saa hii wanafanya poa kwenye upande wa basketball. Sasa unaambiwa mara baada ya kifo chake mwaka 1996, rapper Tupac hiyo jezi ambayo alikuwa akionekana nayo mara nyingi sana iliuzwa kwa shilingi ama dola za Kimarekani dola 2082, ambapo kileta kibongobongo ni kama milioni 4.8, yani ni zaidi ya milioni 4.8, na jezi hiyo iliuzwa mwaka 2017, na aliyefanya yote yani kuuza hiyo jezi alikuwa ni mlinzi wake. Jambo kama hili sio tu kwa rapper Tupac, tumeshuhudia ama tunashuhudia watu maarufu vitu vyao vya thamani vikiuzwa kwa bei ghali sana. Hivi juzi tu moja kati ya waasisi wakubwa na manguli wa mchezo wa soka duniani Diego Armando Maradona, jezi yake ambayo aliitumia kufungia lile goli lake maarufu la Hands of God, yani mkono wa Mungu, ikiuzwa kwa pesa nyingi sana. Kwako mwanafamilia wa Rick Media, unahisi ni msanii gani ambaye jezi yake, nguo yake ama kitu chake cha thamani kitauzwa kwa bei ghali sana pale ambapo atatangulia mbele za haki? Tuandikie hapo kwenye uwanja wa comment. Of course hii ni E-Trending ya Rick Media. Mimi naitwa Charming Charles.